Nawasalimia hamjambo. Watu wa ni matano manne, matano manne, matano mane. Kwa nini si mane matano? Ni matano mane. Nawasalimia hamjambo. Ganze oye! Hebu nione mikono yenu tena. Ganze oye! Ganze oye! Mimi naitwa Mungatana. Mimi ni jirani wenu hapa. Kwa hivyo huwa tunaombeana chumvi, tunapeana saa ingine mnatutembelea kule na sisi tunawatembelea huku. Mmezaa na sisi na sisi tumezaa na nyinyi. Ndivyo ambusi hivyo. Tunawapenda sana Wagiriama. Lakini nataka kusema mambo mawili. Ya kwanza ni kuwa huyu Mheshimiwa Aisha Jumwa, hapa nasikia mnamuita Baha Jumwa. Huyu mama ninampenda sana. Ninampenda sana kwa sababu na nyinyi mkichoka na yeye mlete kule Tana River, tutampa ugavana bure. Mwakusikia ni? Lakini huyu mama ndiye mtu wa kwanza aliyeniita mimi akaniambia tuingie hii chama cha UDA, hata kabla William Ruto hajaongea na mimi. Baadaye nikaja nikaona ameingia huku vipi vipi vile vingi, nilisikia mbaya sana. Lakini leo, sema leo, mama karudi, mama amerudi, mama ni UDA. Baha Jumwa, nimefurahi sana kumuona mama. Tumerudi tena katika hii pwani kuambia ukweli wa mambo. Na sisi tunataka kusema namna hii, katika hii pwani ambaye amechaguliwa peke yake kama gavana wa wamama ni Mama Fatuma Achani kule Kwale. Sasa sisi tunategemea ya kwamba huyu Mama Aisha Jumwa tutampeleka wakati huu 2027 awe ni mama wa pili katika pwani hii kama gavana. Mama apewe asipewe? Mama yaweza hawezi? Ngoja niwaambie nyinyi, jirani, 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 ngoja niwaambie, mimi nakaa kule Senate, na kule Senate huwa tunaita hawa magavana kuja kujieleza pesa ambazo tumewapatia zinafanya kazi gani. Na mimi nawaambia kati ya wale magavana, wale wanaume ndio wezi wakubwa kabisa. Wale wamama hatuna rekodi yao mbaya. Na mimi nawaambia mkimchagua huyu mama mambo yenu yatakuwa sawa. Mama apewe asipewe? Mama apewe asipewe? Mimi naongea na experience, siongei mambo bure, naongea na mambo nimeyaona. Wamama wakija pale wanaelezea pesa imetoka kwa Senate za barabara nimefanya hivi, pesa za dawa tumefanya hivi, pesa za barabara tumefanya hivi. Wanaume wakija wanaanza kuuma meno. Kwa hivyo tuko na yeye huyu, ninawaomba mtembee na yeye. Mheshimiwa huyu Kithi, wajua lazima niwaambie, si tu jirani. Nataka kuambia huyu Kithi, miaka mingi iliyopita nilimuita ofisini kwangu, akaja akafanya kazi kama wakili, na alitoka pale akaenda kufungua ofisi kubwa pale Mombasa na pale Nairobi. Kwa hivyo nilimkaribisha kazini. Mwaka huu na ule ujao tunataka kumkaribisha pale Senate. Mtamleta hamtamleta nyinyi? Kingi atosha hatoshi? Kithi atosha hatoshi? Ni George si George? Ni George si George? Haya, si sasa. Ya mwisho, tumeshikana huu msafara watu wa Ganze, Ganze hoye. Tumeshikana huu msafara tukuanza Taita Taveta, kisha tukaenda Lamu, kisha tukaenda, jana tulikuwa kwetu Tana River, na leo tuko hapa Kilifi County, na tunasema lazima tuwaelezee Watu wetu tofauti ya William Ruto na hawa wengine ambao wamekuwa marais na wale wanataka kuwa marais. William Ruto amekuwa ndiye rais wa kwanza katika hii Kenya kuliingilia hili swala la mashamba na kulifanyia kazi. Jomo Kenyatta alipopata uhuru wa Kenya, wacha tuambie historia kwa sababu wengine hapa ni vijana. Walienda kuchukua loan kutoka kwa serikali ya wazungu, na kwa sababu kule mashamba yao yalishikwa na wazungu, walienda kuyanunua yale mashamba kutumia pesa za serikali. Ganze hoye! Zile pesa za serikali zilinunua mashamba ya wale wa colon na wakaanza kugawiwa watu wale, wakapewa ma title deed. Huku pwani mashamba yetu yalikuwa yameshikwa na sultani wa Kiarabu, 10 mile coastal strip. Sisi tulikuwa tumetawaliwa na Mwarabu. Wakati uhuru umekuja, Rais Jomo Kenyatta hakuchukua loan, hakuchukua pesa anunue mashamba yetu kutoka kwa mabwenyenye ambao hawaishi hii pwani. Sisi tulibaki pale pale, na ndio maana wao walianza kupata ma title deed miaka 30, miaka 20, miaka 40 iliyopita. Sisi hapa hatuna title deed. Ama nyinyi mna matitle hapa? Na mimi nawaambia ni kwa sababu ya vile sisi watu wa pwani tulinyanyaswa. Serikali ya huyo Jomo Kenyatta walifanyia kule mashamba, walichukua wale na wakapewa wale. Serikali ya Moi hakuweka pesa ya budget katika hii budget, hakuweka pesa ya kununua mashamba, watu wa pwani wagawiwe mashamba. Hapa tunaambiwa ati tuko na squatter problem, ati kule kwao ni kuzuri, ati kuna title deed, ati wao wamejikatia wameendelea. Title deed zao hawakuwa na pesa za kununua, walinunuliwa na serikali. Moi hakuweka pesa kununua mashamba hapa kwetu Lamu, hapa kwetu Tana River, hapa kwetu Mombasa, hapa kwetu Kwale, Taita Taveta. Akaja Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta walikuwa wanagawanya vititle vidogo vidogo ambavyo havikuwa kwa budget. Watu wanafanya adjudication, watu pale umekaa unakatiwa katiwa, lakini hawakwenda kujaribu kutatua tatizo la absentee landlord. Wakati wa siasa kila mtu anakuja anasema, oh, tuna masquatters hapa Post, tuna masquatters hapa Pwani, lakini hakuna rais wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata Mwai Kibaki hawakuweka pesa katika budget kusaidia mpwani apate title deed. Tofauti yao na William Ruto ni kuwa William Ruto mwaka wa kwanza alipoingia aliweka bilioni 1, akasema, akatuita sisi viongozi wa pwani, akasema tunataka kuanza kutatua hili tatizo la ardhi na tunataka kuwafuata mabwenyenye, tuwaambie hii ndiyo bei serikali inakuwekea, kata hii shamba, watu waanze kukatiwa ma title deed. Akaweka mwaka wa pili bilioni 1.5, na mwaka huu inawekwa bilioni 2 katika budget ya Kenya ili mwananchi apate haki yake. Atosha atoshi huyo? Ni kiongozi si kiongozi? Tuna sababu hatuna sababu ya kumshika? Na mimi sisemi story bwana. Wiki 2 zilizopita nilikuwa pale Gariseni. Kule kwetu tuna constituency 3. Na mimi nilikuwa mbunge zamani, lakini nimeenda pale kama senator na nimeenda na title deed. Serikali imekata na ikanunua mashamba ekari nyingi kutoka kwa ranch, na wananchi sasa wanakatiwa katiwa. Mimi nilienda kwa mkutano annual general meeting kupeleka title ile moja ambayo imekatwa ya serikali wakatuuzia, wakanunua ili wananchi wakatiwe katiwe. Huyo ni kiongozi, si kiongozi? Nimeyaona mimi hapa Mombasa, Kwale, Lamu, watu wameanza program. Wale watu ambao ni mabwenyenye wanafuatwa na serikali, wanaambiwa kata hii shamba, wananchi wapewe mashamba yao na pesa tuko nayo. Huyu ndio rais wa kwanza ambaye alitoa amri ya kwamba kuwekwe pesa katika budget, wananchi watoke katika uskwota. Ameliondoa hili swala la kutuita sisi maskwota na tumeanza kutembea ile heshima ya kupata title deed. Huyu ni kiongozi, si kiongozi? Huyu anatosha, atoshi? Huyu aendelee, asiendelee? Na sisi tunajaribu kila sehemu kuelimisha watu, na mimi nimetoka huko hapa jirani, tumeenda Taita, yale yanafanyika kule. Tumeenda Lamu, tumeyaona yale yanafanyika kule. Tumeenda Tana River na tumeona, na ninayasema, na leo nataka kuwaelezea wananchi. Watu, siasa ikianza, utaona wapinzani watakuja hapa kusema oh, sisi squatters, lakini hawatoi solution. Lakini huyu rais wetu amelivalia njuga swala la shamba, swala la uskwota, na tukaanza kupata manufaa. Kuna watu wengi ambao title zao zinatengenezwa as we speak right now, na huyu ndio rais tunataka tumshike. Tutaenda na yeye ama hatutaenda na yeye? Rais William Ruto ni two term ama si two term? Ngoje niwaambie ya pili na ya mwisho. Tumesema tunataka kukishika hichi chama. Jirani oye! Jirani oye! Tumesema tunataka kukishika hichi chama, na ninawaambia sababu zangu, mama pale nyuma nisikize. Rais wa kwanza wa Kenya alikuwa Jomo Kenyatta. Secretary General wa kwanza wa Kenya alikuwa Tom Joseph Mboya, ametoka nje ya pwani. Chama tawala cha KANU kikamshikilia Daniel Moi. Secretary General ama katibu mkuu tena akawa ametoka nje ya pwani, Joseph Kamotho ndiye alijulikana zaidi. Mwai Kibaki akaja akaingia akachukua Secretary General ambaye sio wa Kenya, sio wa pwani katika chama tawala, Kiraitu Murungi ndio alikuwa ameingia, sio mpwani huyo. Akaja tena huyu rais mwingine anaitwa nani huyu alikuwa anaongelewa hapa, Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alipoingia alichukua Secretary General ambaye ni wa kutoka nje, Raphael Tuju. Wananchi watukufu, lazima tujikumbushe historia. Sisi ambao tumekuwa katika siasa tunajua umuhimu wa Secretary General. Huyu alipokuja kijana wetu William Ruto kutoka sehemu ya Sugoi, yeye ako na nafasi ya kuchagua watu wote, akamchagua Omar Hassan Sarai, kijana wetu wa Pwani, kama Secretary General. Yuko na sisi, hayuko na sisi? Yuatupenda, hatupendi? Mtu akikufanyia mazuri, si unamregeshea mazuri? Secretary General wa chama huyo si mtu mdogo, msimuone hapa tena. William Ruto hakunyamaza na hapo, alituwekea deputy party leader. Yaani huyu hapa juu ni party leader, ni rais. Deputy party leader ni Mheshimiwa Issa Timamy, gavana wetu, ambaye atakuja kutuongelesha. Mimi kama mjumbe seneta wa Tana River, nikiwa na shida yangu na ninamtafuta rais na watu wangu wana haja fulani na simpati kwa simu, simpati kwa message, najua nikimtafuta Sarai niko na line, najua nikimtafuta Issa Timamy niko na line. Watu wangu wanapata hawapati? Na sisi watu wa pwani tumepata hatukupata? Kama Secretary General tunakaa na yeye hapa, si ni hiyo ndio kupata, hiyo ndio maendeleo. Tushike hichi chama, tuseme ndio chetu. Tarehe 23 tujitokeze, Tupige kura, wale ambao wanataka kushika nafasi washike, na tuendeleshe hichi chama, tujenge hii pwani yetu. Sisi mambo ya kubaki nyuma haiko tena, na tunataka kwenda mbele. Huyu Tungule ambaye alikuwa chama kingine ameingia hichi chama. Mimi nataka kuwauliza, mtamregesha ama hamregeshi? Hebu nione kama nyinyi mko tutam. Tungule ni tutam. Hebu nione kule nyuma, Tungule ni tutam. Tungule ni tutam. Tungule ni tutam. George ni tutamu. Ni tutam. Ni tutam. Ama hiyo ni tano fresh. George wajua amekaa sana mpaka naona kama tayari. George ni tano fresh. George ni tano fresh. Na Mama Aisha Bahani yeye ni tano fresh. Tano fresh. Sisi Tana River tumesema William Ruto two term. Governor two term. Senator. Senator two term. Women rep two term. MP two term. Na tumesema itakuwa line up. William Ruto ni, na hapa Kilifi mnasemaje? William Ruto ni, na line up yetu yote ni UDA. Tutahakikisha ama namna gani? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Nina